Wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, kama ilivyompendeza Roho wa Kristo, naenda kwenye somo ambalo kidogo ni gumu, lakini somo ambalo ukilielewa litakusaidia sana kwa ajili ya kuleta tofauti kwenye maisha yako. Ni somo ambalo imempendeza Bwana, nimejaribu kutafakari nikaona kwamba ni vyema tukaangalia kidogo. Somo linaloitwa Damu ya Yesu Inayonena Mema, au Nguvu ya damu ya Yesu. Sasa watu wengi hawaelewi kwa sababu wanashindwa kuona mahusiano kati ya damu ya Yesu na maisha ambayo tunayo kila siku. Kwa ninatamani leo Mungu akupe hatua fulani mpya zaidi ya kuweza kujua nguvu kuu iliyomo katika damu ya Yesu. Na kwa ajili ya ibada asubuhi ya leo, ninapenda tuweze kuinamisha kichwa na kuweza kumwomba Mungu kwa ajili ya kumkaribisha Roho Mtakatifu akaweze kutufundisha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Ni mkono wako pekee ambao umetulinda, umetupigania, umetupa kibali cha kuwemo katika nyumba yako, kukuabudu, kukusifu na kukuheshimu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umetutoa majumbani na hatujaja bure. Tunaomba sasa katika ibada hii Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu ikafanye kazi, uwepo wa Kristo ukapate kutawala. Kila ambaye amekuja Baba, neno linapoenda kusemwa likaguse maisha yake. Tunaomba roho ya uponyaji ikapite, roho ya kufunguliwa ikapite, watu wako kapate kuingia Baba na kutoka nyumbani mwako ukiwa wamebadilika katika jina la Yesu. Karibu mwalimu mkuu, karibu kiongozi wa kanisa, njoo tuhudumie asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, tusaidie tusikie maneno ya Baba na tuweze kuyafanyia kazi kwa utukufu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Asante Bwana, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila anayeamini aseme amen kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naongea habari za somo ambalo nimekuambia linaitwa Damu ya Yesu Inayonena Mema, au Nguvu ya damu ya Yesu. Nilijifunza somo hili wiki iliyopita na nikajisikia moyoni mwangu ni nzuri tukaliongelea. Baada ya kukutana na mtu ambaye ana biashara kubwa, nilikuwa Iringa wiki iliyopita kwa neema ya Mungu, na nikutana na mtu ambaye ni rafiki yangu wa siku nyingi na ana biashara kubwa, na nilimuomba kwamba niweze kutumia ushuhuda wake kwa ajili ya kuelezea uelewe vizuri somo hili. Ni jamaa ambaye tumesoma naye, mimi nimesoma Iringa miaka ya zamani sana, shule ya msingi, lakini leo ni tajiri mkubwa, ana hoteli kubwa pale Iringa, ana nyumba nyingi za kupangisha, ana mabasi na magari mengi ya kusafiri. Kwa kama watu ambao wana uwezo ni mkubwa sana. Lakini nilipokutana naye alikuwa na hali mbaya, alikuwa anaumwa sana, na alinipigia simu kwamba niweze kwenda kuomba naye. Baada ya kufika pale alianza kufunguka. Ndio maana nikaona nzuri tukajua somo linaloitwa Damu ya Yesu Inayonena Mema. Akaniambia historia yake kidogo, na naongea kwa sababu ameniruhusu niongee. Otherwise siruhusiwi kuongea mambo ya mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kwa akaniambia historia baada ya kumaliza shule, yeye kwenda zaidi ya sekondari. Baada ya kumaliza kidato cha nne akaanza biashara. Akaanza biashara ya kuchukua mzigo Dar es Salaam na kuleta pale Iringa, akafungua duka dogo. Duka likawa lifanyi vizuri. Jirani yake alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa pale Iringa, akamwambia tu nikupeleke kwa mjomba wangu, atakusaidia mambo yatanyoka. Kwa alikwenda kwa mjomba maeneo ya Makete, na walipofika kwa mjomba alishangaa, unaingia kwa mjomba unakutana na nguo nyekundu, na unaingia kidogo ndani kidogo, na mjomba havai nguo, anavaa tu lubega mwekundu naye, na pembeni ana vitu kama vyungu kama 15 viko tofauti tofauti, ambao ni level mbalimbali ambazo kwa kuna vyungu cha kwanza, cha pili mpaka vyungu 15, na pale mbele kuna fuvu la wanyama, fuvu la watu, mafuvu mbalimbali. Alipomwona akatamka maneno fulani. Baadaye akamwambia huyu asije bila kuja na mbuzi mweusi. Kwa hiyo akamwambia, sikiliza mjomba atakachokwambia ndio msikilize. Kwa hiyo ikabidi waende mjini.
Wakatafuta mbuzi mweusi, hawakumpata. Ikabidi waagize kokote aliko mbuzi mweusi wampelekee yule mjomba. Wakapata mbuzi mweusi wakampelekea mjomba. Mjomba alipoenda pale akamwambia nataka kuwa tajiri, nimeshaambiwa. Akamwambia umeambiwa na nani? Akamwambia najua, nilivyokuona tu ndio maana nikamwambia leta mbuzi mweusi. Akachukua ule mbuzi, akachukua kitu kama mundu, akamkata shingo, damu ikaruka. Alafu akachukua ile damu akaenda kwenye chungu cha kwanza akaitia. Jamaa akaona shangaa kwa sababu hajawahi kuona kitu kama hicho. Kwa akaona damu inachuruzika mpaka ilipoisha ile damu ikajaa kwenye kile chungu. Kisha yule mjomba akatamka maneno fulani. After akamwambia nenda, ukifanikiwa njoo utoe shukrani. Hakumchaji hata senti 5. Kwa yule jamaa na jamaa yake wakaondoka, wakarudi Iringa. Anasema wiki ya kwanza biashara ikaanza kuwaka moto, inang'aa, watu wanajaa mpaka jioni. Anafunga saa 11 jioni, anakuta inabidi asifunge mpaka saa 1 usiku, na bado saa 1 anafunga hii biashara. Sio kama anafunga na mtu yote, ila biashara ikawa tamu. Mzigo ukaanza kuwa mkubwa, akaanza kutanuka biashara, akahama kutoka Kihesa akahamia sehemu moja ya mjini, na akakodi frame kwa sababu alikuwa na pesa tayari za kutosha. Alipokodi tu ile frame, biashara ikaanza kushuka, watu wakawa hawaji tena. Na kule alikokuwa mwanzo alikuwa hajafunga, kwa akamweka mtu fulani kule anaendelea, ambaye anafanyia biashara pia, akichukua mzigo sehemu nyingine anapeleka kule Kihesa, sehemu nyingine anapeleka mjini, lakini biashara ikaanza kwenda chini. Akamfuata yule rafiki yake ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa mjini, akamwambia bwana, naona mambo yamebadilika, mbona nilikuwa naona naenda vizuri? Akamwambia bwana, ulienda kutoa shukrani kwa yule mzee? Akamwambia sijaenda. Akamwambia basi ndio makosa. Akamwambia naomba unisamehe bwana, naomba nisaidie. Kwa akatoka tena Iringa akaelekea Makete, wakaenda kutoa shukrani. Jamaa akachukua hela zake nyingi, akafika kwa yule mjomba. Mjomba akamwambia sihitaji hela zako, kalete ng'ombe. Kwa jamaa ikabidi atafute ng'ombe mwekundu ili aweze kumleta kwa yule mtaalamu. Akamwambia sitaki hata sadaka moja wala sitaki shukrani yoyote. Akaenda kutafuta ng'ombe. Alipoenda kutafuta ng'ombe kama kawaida, yule mzee akaita vijana wawili, wakamfunga miguu yule ng'ombe, wakamwangusha chini. Akachukua tena kitu kigumu akamkata shingo, kisha akawabeba na yule ng'ombe yule vijana, akaleta kile chungu, akakinga damu mpaka damu ya mwisho ilipoingia, akakiweka pale. Akamwambia hiyo sadaka uliyokuja nayo nenda kaweke pale juu ya kile chungu, kisha nenda na usigeuke nyuma unapoondoka. Kwa akaondoka akaenda tena mjini. Baada ya wiki moja, biashara ya mjini ikaanza kuwa na wateja wengi, kila mtu anauliza kuhusu biashara yake. Mambo yakaendelea kuwa mazuri. Miezi ikapita, biashara ikapanda sana, akaanza kujenga hoteli, akaanza kufanya biashara za magari. Yeye baada ya kukodi gari ya kuchukua mizigo anachukua mwenyewe. Miaka mitatu baadaye, anasema biashara tena ikaanza kwenda chini, akakata tamaa. Akamfuata tena rafiki yake ambaye sasa hivi alikuwa kidogo ni mzee, huyo mfanyabiashara. Akamwambia ulienda kwa babu? Akamwambia sijaenda. Akamwambia twende tena. Wakaondoka tena. Walipofika kwa babu au mjomba, mjomba akamwambia nahitaji watoto wako wawili. Kwa akamwambia unahitaji kuleta majina yao kwenye karatasi, kaandike majina yao kisha niletee nywele zao za uso, za uso kwenye kitosi, za utosini. Jamaa akamwambia kuna nini? Akamwambia nahitaji, kwa sababu sasa hivi mizimu inahitaji damu ya mtu, haihitaji damu ya wanyama. Kwa jamaa biashara ilikuwa inaanza kushuka sana, mikopo alishachukua mingi, akawa amekata tamaa. Akaondoka akiwa ni mnyonge, ajui nini, kwa sababu alishasikia zile hadithi za watoto kuuawa. Akarudi mjini, akakaa kama wiki mbili, biashara zikaendelea kuwa ovyo, na usiku akaanza kuota mandoto ya ajabu ajabu. Ikabidi usiku akaamka, kaenda kwa watoto wakati wamelala. Watoto wake walikuwa watatu, wa kwanza na wa pili akakata nywele za utosini, akatia kwenye kile chombo ambacho alipewa na yule mjomba.
Akaondoka nacho, akaenda kwa yule mzee, wakaenda kule Makete. Mjomba alipoona akasema safi, akatamka maneno mazito sana. Akachukua kwanza damu akawa amemwaga katika sehemu yote ile, kisha akamwambia njoo. Akachukua kitu kama kalai, akamwambia tia hizo nywele za watoto katika kalai pamoja na majina yao kwenye karatasi. Kisha akamwambia chukua kisu. Akamwambia sasa utakachokifanya, ukishindwa kufanya unakufa wewe, na ukishindwa kufanya mambo yote yanabadilika. Akamwambia ikitokea sura ya mtoto wako choma. Akamwambia uko tayari? Akamwambia ndio, niko tayari. Moyo umeshaingiwa na uongo, moyo umeshaingiwa na uharibifu. Kweli kweli, yule mganga akaanza kutamka maneno yake. Ghafla sura ya mtoto wa kwanza ikatokea. Jamaa akataka kuchoma, akalia sana. Baadaye akafumba macho akachoma. Mganga akatamka mambo yake, alafu akatoka. Baada ya pale, jamaa analia machozi makali kwa sababu anasikia uchungu mkubwa. Akaingiza kwenye kaburi kisahani kingine, akaingiza jina la mtoto wa pili na ile nywele zake. Jamaa akatamka maneno, sura ya mtoto wa pili ikatoka. Jamaa akachukua kisu akachoma. Baada ya hapo akazilai. Alipoinuka anasema kuta simu nyingi zime miss call kwenye simu yake, na akasikia taarifa kwamba watoto wake wawili wamepata ajali pale Iringa mjini na hali zao ni mbaya hospitali. Alipofika Iringa akakuta watoto wake wako mochwari. Kwa baadaye wakawazika, wakalia sana. Mama ajui kwamba baba anafanya mambo tofauti. Kwa baada ya msiba na kadhalika, biashara ndio ikazidi kuwa nzuri. Kila kigusa biashara inawaka moto, ni tamu, pesa zinakuja kupita kiasi. Anasema akajenga nyumba Dar es Salaam, akajenga hoteli Morogoro. Baadaye akaendelea, na alipokuwa anaendelea kuishi alikuwa anapata mandoto ndoto ya ajabu, lakini kila mara safari hii alikuwa anaenda kutoa sadaka kwa yule mjomba. Miaka 4 baadaye biashara tena ikaanza, kila kitu kikafunga, biashara ikafunga milango, ikabidi aende mwenyewe kwa mjomba. Mjomba akamwambia, nahitaji ukalete kitenge au kanga anaovaa mama yako mzazi. Jamaa akasema, kama nimeua watoto wangu utashindwa nini kuvaa kupeleka kanga ya mama yangu mzazi? Kwa akatoka pale akaenda mpaka kijijini kwao Mtwila kule Mbilinga. Mama yake alipokuwa anaendelea kumwandalia chakula kufanya nini, yeye akakaa siku ya kwanza, siku ya pili akaiba kanga mama yake akaificha, akamwaga mama yake vizuri, akaondoka, akaenda kwa yule babu. Alipofika kwa babu au yule mjomba, akamwaga damu nyingi sana, damu za wanyama. Akamwambia tembea kwenye hiyo damu. Akamwambia sasa ingia kwenye chungu kile cha tano. Kwa alipoenda pale na chungu chake, akaweka tena ungo, akamwambia uko tayari? Akasema niko tayari. Akamwambia chukua kisu. Akavuta mapepo. Yule jamaa akamwona mama yake mzazi ametokea, akachoma kisu. Akasikia moyo wake unamuuma, akasema, akazimia tena. Alipoamka akapigiwa simu na dada yake kwamba mama yao mzazi kwa bahati mbaya alikuwa jikoni anapika, ameanguka, amekufa. Nataka kusema kuhusu nini? Nataka kuongea kuhusu nguvu ya damu. Ulimwengu wa roho unaongozwa na damu. Ndio maana unapokuwa unataka kutoa kitu cha maana kwa mapepo, majini, waganga wa kienyeji, wanakuanzia na kuku. Ukitaka nguvu zaidi unaenda kwenye mbuzi. Ukitaka nguvu zaidi unapita kwenye ng'ombe. Ukitoka kwenye ng'ombe unatakiwa ulete ndama.
Ndama ana nguvu kuliko ng'ombe. Ukitoka kwenye ndama inabidi kama unataka kitu kikubwa zaidi nenda kwa wanadamu. Ndio maana wanamuziki wakubwa, ukitaka kupata muziki unapiga vizuri, wanapelekwa kwa wataalamu wao. Ulimwengu wa roho upo. Na ukitaka kunielewa vizuri, ukisoma Biblia kitabu cha Walawi sura ya 5, sijaweza kuandika kwenye screen, lakini ukipata muda ikumbuke hiyo. Mungu tunamwamini, ukiwa umefanya dhambi, aliwaelekeza wana Israeli, inabidi utoe mbuzi, utoe ng'ombe, utoe sadaka. Mungu ni roho. Narudia tena, Mungu ni roho. Mapepo ni roho. Shetani ni roho. Ila Mungu ni mwema, shetani ni muovu. Kwa mambo yanabadilisha vitu katika ulimwengu wa roho ni damu. Na damu ya mtoto ambaye wanasema katika wanawake, watoto ambao hawajahusiana na mambo ya kimapenzi, kimahusiano, ni nzuri zaidi kuliko damu ya mtu ambaye ameshakuwa mtu mzima. Katika ulimwengu wa roho kuna uovu huwezi kuelezea. Ngoja nikwambie kitu, labda unaweza kunielewa vizuri. Ima njoo. Naweza kuwa nimemchukua Emmanuel hapa, alafu akaniudhi, kaambia wewe nitakushughulikia, alafu nakwenda nampiga, ananipiga. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo inabidi nitafute nguvu ili niweze kumshinda nani? Emmanuel. Kwa hiyo inabidi sasa nijiulize nafanyaje sasa kumpiga Emmanuel. Unahitaji nguvu. Sasa nguvu ziko za aina mbili. Unaweza kwenda kwenye nguvu ya Mungu, lakini Mungu hataki uovu. Unaweza kwenda kwa shetani kwa ajili ya kisasi. Kwa nikitoka hapo naenda kwa babu au mganga fulani. Ananiambia sasa ukitaka kumweza Emmanuel tafuta shati yake au tafuta nguo yake yoyote. Kwa nitatafuta namna yoyote nipate nguo au kiwakilishi cha Emmanuel. Na wakati mwingine ataniambia niletee jina lake kamili. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho jina kamili. Ndio maana wakati mwingine tulikuwa na ndugu zetu fulani si miaka zamani sana, walikuwa wanaenda kwa waganga Bagamoyo. Kwa hiyo nashangaa saa 7 usiku amekupigia simu. Hivi jina lako ni nani? Sema pesa. Sasa unasema hii saa 7 usiku unataka jina lako la nini? Anakuwa katika mambo yake kule. Kwa hiyo tukamstukia, nikamwambia watu usije kukubali mtu anakupigia simu saa 8 usiku. Hata nakuuliza maswali ya kipumbavu tu, anataka kujua jina lako au usikie sauti yako. Ulimwengu wa roho una connect, lazima utafute kitu cha connect yule mtu unayemtaka. Kwa nitaenda kwa wale ataniambia leta, akishaleta nguo ananiuliza ni tumfanyeje? Nasema yule nafikiri ateseke kwanza, sitaki kumuua. Ateseke kwenye nini? Nasema kifua. Kwa wanafanya mambo yao siku tatu, nashangaa Emmanuel kifua kifua. Akienda hospitali wanamwambia haoni kitu. Na wanaweza kumwambia wanaona kitu. Inabidi afanyiwe operation kubwa. Mwingine akaambiwa mgongo wote ukaanza kuota nyama, yani katikati ya pingili. Akaenda hospitali akamwambia inabidi ufanyie operation. Akafanyia operation akaondoa zile nyama. Baada ya siku 3 akashindwa kuinuka tena. Wakaambia operation nyingine. Ikabidi aje kanisani. Tukapiga maombi, nikamwambia usiende operation tena. Leo anatembea. Kuna kitu kinaitwa nguvu ya damu katika ulimwengu wa roho. Kwa baada ya muda sio mrefu Emmanuel kifua akiwezi kutoka mpaka naye ametafuta nguvu ambayo ni nguvu zaidi ya hiyo. Na lazima atafute damu, aidha ya ndege, ya mbuzi, ya kuku au mnyama. Akienda kuweka sawa naye mtashangaa Emmanuel anaanza kupona. Au unasema anataka apate mateso kwenye tumbo tu. Kwa anakwenda wanafanya mambo yao, wanatuma mishale kwenye tumbo. Emmanuel anasema tumbo langu labda na vidonda vya tumbo. Anaanza kunywa dawa za vidonda vya tumbo apone. Baada ya muda sio mrefu anapoteza hela zake zote na inabidi sasa atubu kwa sababu ya kosa. Naomba ukae pale. Ulimwengu wa roho unaongozwa na watu wenye nguvu. Na ili kupata nguvu, ngoja nikwambie nguvu inatokana na nini? Inatokana na nguvu za giza au nguvu za Mungu. Ndio maana tunakuja kumwabudu Mungu kwa ajili ya kupata nguvu. Ndio maana ukiona ibada ya kumwabudu Mungu, jiabudishe mbele za Mungu kwa namna yoyote, kwa sababu tunapata nguvu.
Na ndio maana mtu akija kwenye ibada ambayo imetengenezwa na Mungu, akitoka lazima atoke amepona, unless ni ibada ya kawaida. Kuna nguvu iliyo na nguvu kupita zote. Sasa nataka nikwambie kitu. Mungu aliamua kufanya kitu cha tofauti. Badala ya kutumia kondoo, badala ya kutumia mtu, mjomba, shangazi, akaamua kumtoa Yesu mwana wake. Kwa Mungu alimtoa Yesu ili wanaomwamini Yesu wapate nini? Nguvu. Kwa kama kuzindikwa au umezindikwa kwa nguvu kubwa zaidi ukiwa unatembea na Yesu. Hakuna uchawi, hakuna ushirikina unaweza kugusa wewe. Ndio maana ukichukua nguo ya mtu ambaye ameokoka na mjua Mungu, kimpelekea mganga anakuambia moto unalipuka, au unajichoma kisu mwenyewe unashangaa mtu amekufa. Alikuwa anakuroga. Kwa sababu ndani ya damu, ndio maana nimekwambia kuhusu damu. Nimekwambia kuanzia kwa waganga wa Tanzania tu hapa. Ukitaka mganga kufanyia kitu kikubwa zaidi, mpelekee damu. Na damu nzuri zaidi ni ya mtoto au ya mama yako mzazi. Kwa kuna nguvu au mahusiano ya karibu kati ya damu ya mtu na mambo yanatokea katika maisha ya mtu. Kuna uwezo wa tofauti katika damu. Ndio maana somo la leo tunaangalia juu ya damu ya Yesu inaonena mema. Ngoja nikwambie kitu. Kinachofanya kile ambacho nipeleka kwa Emmanuel, ile nguo yake kiweze kumzuru Emmanuel ni mapepo, ni majini. Unapompelekea mganga wa kienyeji katika ile masinia, anakuwa anafuga majini. Kwa kisha atuma yale majini yanakuja katika namna ambayo hujui wewe, ueoni. Unashangaa inaweza kutokea ajali, inaweza kutokea ndoto unalishwa kitu, inaweza kutokea ndoto. Kuna mtu mmoja juzi aliniambia aliota ndoto anachoma sindano. Tofauti ni moja. Huyu jamaa yangu baada ya kuwa mama yake na kila kitu, pesa zote anazo duniani na utajiri wote anazo duniani, leo amelala hospitali, hali yake ni mbaya na muda wote anaweza kufa. Akaniambia, niliamua nikwambie haya ili uweze kuniombea. Nikamwambia bado Yesu ana rehema na bado anaweza kukutoa katika mateso yako. Haijalishi umefanya dhambi mbaya mbaya kiasi gani, bado Mungu anaweza kufanya rehema. Kwa tukaomba naye. Kwa nimemwacha Mungu akiendelea kumhudumia. Lakini asubuhi ya leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Naongea habari ya damu ya Yesu inaonena mema au nguvu katika damu. Sasa nguvu inatokea wapi? Tambua jambo moja, ukisoma katika kitabu cha Biblia, ukisoma katika kitabu cha Maandiko Matakatifu, Biblia kitabu cha Zaburi sura ya 62 mstari wa 5, anasema mara moja, mstari wa 11 anasema mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia aya kuwa nguvu zina Mungu. Nguvu zina nani? Mungu. Na ukisoma pia katika kitabu cha Petro wa 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 anasema uweza una yeye hata milele na milele. Na mwisho kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 2 anasema najua kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuirika. Ulipoamua kumwamini Yesu Kristo, kilichokufanya kiingie ndani mwako ni damu ya Yesu. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 5 mpaka 6 unakutana na namna damu inaweza kusafisha dhambi. Damu inaweza kuondoa matatizo. Damu inaweza kuondoa laana. Ila damu ili iweze kufanya kazi lazima iwe na nguvu. Sasa naomba unielewe vizuri. Naomba niende taratibu. Natamani Roho Mtakatifu anisaidie ulielewe vizuri ili somo nataka kwenda nawe. Nikienda kwenye mikutano yote mimi katika maisha yangu, kama nikipata neema ya kuingia mapema kwenye chumba cha mkutano, ninapaka damu ya Yesu kote. Siruhusu damu nyingine ikafanya kazi. Nikiingia nyumba yoyote, mahali popote ya kulala wageni, ni lazima nipake damu ya Yesu chumbani na sehemu yote ya chooni na mahali kote. Kwa sababu bila damu, kuna watu wengine wanapaka damu zao. Kuna nyumba unaingia, watu wanakukatalia kuingia.
Kwa sababu akiangalia damu yao na ya kwako, ya kwako ina thamani ndogo kuliko ya kwao. Kwa ili kuwa na nguvu lazima utembee ukiwa umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka ambayo Yesu alitoa msalabani imetupa sisi kufanyika watoto wa Mungu. Sasa nisikize kwa makini neno hili. Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Sasa unafanyika mtoto wa Mungu ili uwe nani? Naomba tuangalie pamoja kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Sikiza kwa makini. Anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Kwa unapoingia kuwa mwana wa Mungu, unaweza kuwa mrithi pamoja na Kristo, kwa sababu mwana kondoo aliyechinjwa. Ngoja nikwambie, Mungu alimchinja mtoto wake pale msalabani. Kwa unaposema Bwana Yesu nakukubali, ina maana unajiingiza katika agano jingine na Mungu. Ndio maana nakwambia kila siku mahali hapa, ukiwa umeokoka alafu unaugua, hujaokoka. Ukiwa umeokoka hata usiku unafukuzwa na mapepo, hujaokoka. Kuna tatizo inabidi ulitatue, kwa sababu ndani ya Kristo Yesu umepewa uweza, umepewa utajiri, umepewa hekima, umepewa nguvu, umepewa nguvu, umepewa heshima na utukufu, lakini pia umepewa baraka. Kinachokupa heshima, kinachokupa nguvu, kinachokupa utajiri na hekima ni damu. Narudia tena, nisikize kwa makini. Nimeanzia na somo la damu, nielewe maana ya damu. Yesu alipopigwa pale msalabani, pwa pwa, damu zinaruka. Maana walikuwa wanachapa fimbo inapigwa tu inazungushwa mara ya pili. Pwa, fimbo 12. Mgongoni kote katoa mafindo findo. Lakini akatiwa na taji ya miiba juu, damu zikachuruzika. Biblia inasema. Ina maana ile damu ndio damu ya sadaka. Ndio maana mimi shetani akiletea ujinga naambia we unaanzia wapi? Hiyo nguvu unaipata wapi? Eti pepo anakuja nyumbani kwangu, anatokea wapi? Eti mashetani ananisumbua usiku, nani? Nishindwe kulala. Eti niwe na ugonjwa, ugonjwa utoke wapi? Naomba nikwambie, ukijua nguvu kubwa uliopewa katika damu ya Yesu, haiwezekani ukanyanyasika na mtu yoyote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akatembea huku na huko akiponya wote walionyanyaswa na shetani. Mpendwa, Yesu alikuja kuondoa manyanyaso ya shetani. Haiwezekani ukaokoka alafu bado ukaendelea kunyanyaswa na shetani. No! Kama umeweza kutolewa sadaka, nimekwambia kuhusu waganga wanatoa watu, haiwezekani ukawa maskini tena baada ya uganga ule. Yesu mganga mkuu, na damu ya Yesu ni damu ya mtu ambaye hana dhambi. Unajua damu nyingine zote, hata mama yako, hata baba yako, hata watoto wako ina dhambi, kwa sababu kuna dhambi za asili. Lakini Yesu alizaliwa hana dhambi ya asili, lakini akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Ndio maana Yesu alikuwa na baba, baba yake alikuwa ni Mungu. Ndio maana alizaliwa na mwanamke peke yake, ili kuondoa ule mnyororo, ule msimamo wa dhambi. Kwa hiyo Yesu alipotolewa sadaka ilikuwa ni dili kubwa, kwa maana damu yake ina nguvu kuliko damu yoyote. Ndio maana kama unataka leo kufanya jambo kubwa katika maisha yako, ukienda kwa mganga kienyeji yote, ngambia niletee damu ya mtoto mdogo. Ndio maana kuna watu wanachoropoa mimba sio kwa kupenda. Zile mimba zinatakiwa zitumike katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya damu ya zile mimba. Ni damu nzuri zaidi kwa sababu haina dhambi, haijachanganywa changanywa sana, inakuwa na nguvu sana. Kwa mtu akiwa na ile damu kipaka, akitamkiwa maneno, anakuwa na uwezo mkubwa.
Lakini Mungu alitufanya sisi, naomba tuendelee, alitupa sisi damu ambayo ni kubwa. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo, umepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10, maandiko yanasema ukawafanya, ukishafanyika mtoto wa Mungu, umepewa uwezo, wewe ni mfalme, unakuwa ufalme na makuhani, wewe ni kuhani. Shetani ambao unasema anakutisha kwenye kazi yako, anakutisha kwenye biashara yako, anatokea wapi? Ina maana kuna kitu unatakiwa ukiweke sawa ili kwamba asiendelee kunyanyasa maisha yako. Ina maana kuna nguvu hujajua matumizi yake ili uweze kutoka hapo. Mpendwa, damu ni kiungo cha msingi sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kutokana na damu unapata hewa, unausafisha mwili, na damu ndio mwanadamu maisha yake yote. Ndio maana Biblia ikataza kunywa damu. Nafikiri mnajua. Mwanzo kabisa Mungu alizuia na Israeli wasinywe damu, kwa sababu kwenye damu kuna nguvu. Na ndio maana kuna mtu mmoja miaka ya nyuma sana alikamatwa pale Muhimbili, alikuwa anatafuta zile pedi za kina mama, alafu anaenda kuzifanyia ushirikina. Alikuwa anatafuta watoto ambao wamezaliwa miti ambayo imekufa, anaenda kufukua, waenda kufanyia ushirikina, kwa sababu damu ina nguvu kwa ajili ya kubadilisha hatima za watu. Hawafanyi uganga hivi hivi bila damu. Na ukiona mganga ambaye anatembea bila damu, sio mganga bado hajijua mambo ya kutumia nguvu za giza. Lakini asilimia kubwa ya ushirikina wote ambao ni mkubwa, ukaona mtu amepata mateso makubwa, lazima damu itumike. Sasa nataka nikueleze kitu cha tofauti. Tuelewe somo kuu ambao inatoka kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 11. Naomba nisome. Kama una Biblia yako naomba usome. Naomba nisikize kwa makini. Sikiza kwa makini. Lakini Kristo akishakuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyokuwa kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya mbuzi, nasoma Biblia naomba unielewe, na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika na kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya mbuzi, ina nguvu kuliko damu ya kuku. Ndio maana nawaambia, ukiwa Mkristo ambaye unamjua Mungu wako, ulogeki. Haiwezekani mtu akakuloga. Na ngoja nikwambie kitu kingine, una uwezo pia kuwasaidia ndugu zako. Ndio maana tunasisitiza katika huduma hii, ombea ndugu zako. Kama umemjua Kristo, ombea pia ndugu zako, na Mungu alipokuwa mwaminifu atakuonyesha. Kuna mmoja alikuwa anasema, naota kila siku ndugu zangu wanakufa, na nikiota nakufa, kesho yake anakufa. Nikamwambia basi umeua ndugu zako. Mungu alikuwa anakuonyesha kwa ajili ya kuombea, na ukuombea wanakufa, kwa sababu wewe ni lango. Na ukishakuwa ni lango, maana yake kwamba Mungu anapokuonyesha kitu fulani anataka uombe. Ukiomba unasaidia wale ndugu zako wanapona pia. Wewe ni kuhani kwa ajili ya ndugu zako, na Mungu amekupa nafasi hiyo kwa sababu ya kumjua Yesu Kristo. Ndio maana ukiona mateso yanaendelea wakati Yesu amebadilisha maisha yako, jua kuna kitu hujakiweka sawa katika maisha yako. Sasa damu ya Yesu inaleta nini? Cha kwanza, damu ya Yesu ilifanyika mara moja. Ngoja nikwambie kitu. Nimekwambia yule rafiki yangu ilibidi aende mara ya kwanza, chungu cha kwanza, mara ya pili mtoto, mara ya tatu kaenda kumtoa mama yake, au ya nne, mara ya tano. Ina maana mpaka angemaliza viungo vyote hivi ndio ungemuona tajiri mkubwa kwa namna ya kishirikina, na kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini ina maana kila mara inabidi uende, kila mara inabidi renew. Damu ya mwanadamu, damu ya kuku, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi inatakiwa ufanye renewal.
Huwa haiwi ya kudumu, kwa sababu kuna mapepo mengine makubwa zaidi tamshughulikia. Lakini damu ya Yesu ipo milele. Alitoa sadaka mara moja tu, na wakati unasema damu ya Yesu funika maisha yangu, inashuka. Ndio maana ukiingia nyumbani, ukiona unahisi kitu kigumu, au umeamka usiku unasikia jasho linakutoka, sema kwa nguvu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Ulimwengu wa giza, ukisikia damu ya Yesu, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna kinyamkela, hakuna mchawi, hakuna jini inaweza kusimama mbele ya damu ya Yesu. Kuna mwingine akiingia sehemu nywele zinasimuka. Usipate kusikia nywele zako zinasimuka na kawaida. No, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu funika mahali hapa. Damu ya Yesu funika biashara yangu, damu ya Yesu funika kazi yangu. Ukiona chochote ita damu ya Yesu, kwa sababu kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida katika damu ya Yesu. Wamekutamkia mabaya. Kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Yesu alifanyika laana. Haiwezekani ukalaniwa. Wewe haiwezekani kuwa unalaniwa. Unasema si uko wetu tumelaniwa. Hakuna, wewe haumo kama umeokoka. Kwa sababu Yesu alikuja kufuta laana zozote katika maisha ya wanadamu. Haiwezekani ukaendelea kuishi kwenye laana, kwa sababu laana Yesu alimaliza. Hakuna laana inayobaki kwako. Ulaaniki. Hata mtu akutamkia baya, haiwezekani nikakupata kwa sababu wewe ulaaniki. Lakini tambua, Yesu alipopigwa, damu ikamwagika, akachinjwa, msamaha wa dhambi. Jifunze kujisamehe dhambi zako zote za mwaka jana, za mwaka juzi, za jana zimesamehewa ukitubu. Una dhambi tena. Lakini pia damu ya Yesu inakubalika na Mungu. Mungu alichukua kama damu ya upatanisho mkubwa na wa tofauti. Lakini pia damu ya Yesu inakupa mpenyo wa kuingia mbele za Mungu ukiwa na shida. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema kwamba na tukiendee kiti cha enzi. Kwa hiyo unaweza kukaa hapa, una matatizo, una kodi, una pesa za kujenga nyumba, una usafiri, una biashara, biashara imegoma, mambo magumu. Biblia inasema hivi, Waebrania 4:16 anasema unapoangalia pale mbele unamwona Mungu. Yesu Kristo kuhani mkuu ambaye alitoa damu yake amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anasema sasa ukiona na matatizo kama, nisikize kwa makini, ukiona na matatizo kama hayo, afya yako imetetereka, anasema anza kuchukua hatua, kiendee kiti cha rehema, piga magoti. Unapopiga magoti na kusema Yesu, damu ya Yesu, tayari Mungu anainuka. Nini mwanangu? Baba, nina shida hizi. Baba, nina tabu hizi. Baba, maisha yangu yamekwenda hivi. Ninaomba msaada katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba tuweze kupata rehema wakati wa shida. Usipende kuongea na watu shida zako. Jifunze kupiga magoti chumbani kwako, alafu mwambie Mungu kwa siri. Ngoja nikwambie, ukiona majibu hayatokei, funga. Ukiwa Mkristo wa huduma hii, jifunze kujua namna ya kufunga. Lazima Mungu akupe jibu kwa njia yoyote, kwa ndoto au kwa maono, ndio au hapana, kwa sababu hii. Lakini usikubali kwenda tu nasema Bwana, nimeomba sipati majibu. Mpendwa, huo ni ujinga. Mungu anataka kupima pia uvumilivu wako. Endelea kuomba kwa bidii, muonyeshe shetani kwamba unachokiamini sio cha kukisia. Unamjua Yesu Kristo ambaye abadiliki. Sasa tunawezaje kuitumia damu ya Yesu kwa ajili ya kupata mema? Nimekwambia somo linaitwa damu ya Yesu inenayo mema. Unaweza kuwa unapitia wakati mgumu kwenye maisha. Unaweza kuwa unapitia kipindi ambacho hujui ufanyeje. Lakini ili usifanye tu wakati unapitia wakati mgumu, hata wakati ambapo uko vizuri. Njia ya kwanza ni sifa. Ukiona mambo yamegoma, usiende nyumbani kwa baba, baba, mimi sina hela ya chakula, kesho itakuwaje? No! Wakristo hawafanyi hivyo. Baba wa mbinguni, mwanao ninakuabudu. Imba wimbo.
Yesu inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Ingia chumbani kwako, usiingie na matatizo, usiingie na mzigo wako, usiingie na tabu zako hapo ujala, sijui kuna shida gani, sijui umefanya kitu gani. No, ingia ukimsifu Mungu, imba kwa kusifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 anasema Paulo na Sila walipiga magoti, wakaomba, wakacheza, wakaimba, malaika akashuka akawatoa kwenye shida. Kwa sifa katika midomo yako, sifa katika midomo yako. Ukiona unapitia wakati mgumu, nakumbuka wakati mmoja nilipata hadithi moja ya mtu na mke wake. Baba amefukuzwa kazi, mama amefukuzwa kazi, walikuwa na vihela kidogo vikakaa, baada ya mwezi mmoja vikakata. Wana watoto wananyonyesha wawili, wamepata mapacha, hawajui wafanyeje. Baba akakumbuka, umeomba baba, kwa jina la Yesu, pepo la umaskini shindwa, hapa atoki, mambo magumu. Wakakumbuka damu ya Yesu. Baba akachukua sefuria, mama akachukua sefuria, wakachukua na kijiko, wakaanza kusema haleluya, haleluya, Mungu ni mwema. Wakaanza kucheza mpaka jasho linawatoka, wakamwimbia Mungu sifa. Ukiwa kichaa, Biblia inasema kwamba Daudi alimchezea Mungu mpaka watu wakasema kwamba huyu ni mwehu. Mchezee Mungu chumbani kwako, mchezee Mungu kwa kuimba. Haikupita muda akasikia ngongongo, mtu amekuja kuwaletea chakula. Mungu anakaa kwenye sifa. Unapoiabudu damu ya Yesu, unapolitukuza jina la Yesu, malaika wanashuka kukuhudumia. Ukiona umeomba, umelia, mambo hayaendi, amua kufanya sifa, sio za kawaida. Kwa hiyo Biblia inasema, sikiza kwa makini, kwa nini nimeanza na sifa? Biblia inasema ingieni nyumbani mwake kwa kusifu, na nyuani mwake, nyumbani kwake kwa shukrani, na nyuani mwake kwa kusifu. Usiende kwa Mungu kama mtoto mdogo. Hata nyumbani kwangu mimi, katika maisha ya kawaida ya binadamu, watoto wangu nimeshawafundisha. Ana shida na kitu, baba anahitaji chocolate. Watoto kama kawaida yao, mimi na watoto wadogo bado. Akinijia, baba nataka chocolate, siwezi kumpa. Lakini akija, baba shikamoo, pole na kazi, habari za leo, unaendeleaje? Baba naomba chocolate. Wala siulizi maswali, naenda kumchukulia chocolate, nafanya nini? Nampa. Biblia nasema unapoenda kwa Mungu usiende na matatizo yako na mizigo yako mgongoni. Baba mimi, no no no, hatufanyi hivyo wapendwa. Kwa Mungu hatuende hivyo. Unaenda kwa Mungu kwa shukrani. Haleluya. Haijalishi unapitia wakati gani, haijalishi una barua ya kufukuzwa kazi, haijalishi kuna watu wamefanya kitu kibaya katika maisha yako, haijalishi kuna upepo umeenda mbaya katika kazi yako, katika biashara yako. Ingia kwa Mungu kwa shukrani. Mbona bado na uzima? Mbona bado na afya? Mbona bado na uhai? Mwambie Mungu na kushukuru. Msifu Mungu kwa muda wa kutosha. Alafu baada ya hapo mwambie yale ambayo unaona yamekuwa msalaba, yamekuwa ni changamoto. Baada ya pale ingia katika maombi sasa. Sasa naomba nikufundishe leo napomaliza. Kuna maombi ya aina tatu ambayo katika maisha yako unatakiwa ujifunze namna ya kuendea. Sikiza kwa makini. Kuna kitu kinaitwa sala. Kuna kitu kinaitwa maombi. Kuna kitu kinaitwa dua. Nisikize kwa makini, usichanganye mambo kwenye hilo. Kuna kitu kinaitwa sala, kuna kitu kinaitwa maombi, alafu kuna kitu kinaitwa nini? Dua. Sala ni tabia ya Mkristo. Tumekuja kanisani hapa, tumekuja kusali. Sala inaambatana na sifa. Bwana Yesu, wanafunzi wake walimuuliza, tufundishe namna ya kufanya nini? Kusali. Akasema, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribuni, bali utuepushe na yule mwovu. Akawafundisha. Hiyo inaitwa sala. Hiyo ni kila siku.
Mkristo yote lazima uwe na sala. Whether unapitia kwenye shida, upitii kwenye shida. Whether unaishi kwa raha, unaishi kwa shida. Sala ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Inaitwa sala. Kwa hiyo katika maisha yako wakati wote unakuwa na sala. Msali bila kukoma. Kila mara unasali, unamtukuza Mungu, unamweleza maisha yako, una utawala ufalme wa mbinguni, unaushusha ufalme wa mbinguni, unabariki watu. Ndio sala. La pili linaitwa maombi. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Maombi. Lakini kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 anasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, lolote mtakalofungua duniani na mbinguni limefanya nini? Limefunguliwa. Maombi. Anasema wawili wenu wakiamua kuomba kwa ajili ya jambo lolote, mimi nitafanya. Lakini Marko 11 mstari wa 22 na 23 anasema mkiuambia mlima huu ng'oka katupwe baharini, msiwe na shaka katika mioyo yenu, litakuwa lile ambalo mmeliomba litakuwa mmeshapokea. Kwa kuomba maana yake kutamka yale ambayo yanatakiwa afanyike kwa ajili ya neema ya Mungu. Kwa unaposema Baba, kwa jina la Yesu, pepo mchafu toka, ninaomba na kuchukua hatua ya imani. Ninapoamua kufunga jambo fulani kwamba leo, mfano asubuhi, mimi asubuhi jana, wiki iliyopita nilichelewa kidogo, lakini leo asubuhi saa 10 nilipoamka kwa ajili ya maombi nikamwambia Baba, naomba mvua isiwepo asubuhi. Kama mvua itakuja ije mchana. Na mara nyingi tukiomba hivyo Mungu anafanya, lakini wakati mwingine tusipoomba unakuta mvua inakuja. Sasa ukianza kuomba wakati mvua imeshaanza, umechelewa tayari. Kwa unaomba usiku, Baba naomba kwa ajili ya jambo fulani, ni jambo fulani specific. Unamwona mtu mgonjwa, Baba kwa jina la Yesu naamuru ugonjwa upate kutoka. Unaomba. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Inaitwa kwa Kiingereza ask it shall be given unto you. Ila maombi, tunasema sala. Sala ni kitu ambacho ni tabia ya kawaida ya Mkristo yoyote. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja unielewe vizuri. Maombi yote, sala zote zinakuwa na maombi, lakini sio maombi yote yanakuwa na sala. Sasa nataka unielewe vizuri. Nimekwambia sala ni tabia ya Mkristo, ambayo zile vitu kama sita ambao Kristo alisema tuvifanye kutokana na sala ya Bwana. Ile ni tabia ya Mkristo. Maombi ni vitu ambavyo ni ahadi za Mungu amesema unatamka kwa ajili ya hilo. Ninaeleweka vizuri? Sasa nimalizie cha tatu kinaitwa dua. Dua ni wakati ambapo mambo hayaendi kama ulivyokuwa umepanga. Mfano, unafanya kazi, ilikuwa ni haki yako baada ya miaka 3 mshahara uongezwe au upandishwe cheo, na ni Mkristo ambao unaomba mara kwa mara, inabidi uingie hatua inaitwa dua. Dua maana yake unaamua kufunga kabisa, mara nyingi siku 3. Unasema kwa ajili ya hili jambo litoke. Au inatokea kwamba umekaa katika ndoa, miaka inaenda inarudi, hakuna watoto. Unaamua kuingia kwenye dua. Dua ni barua unaipeleka mbele za Baba. Baba, ulisema hivi kwenye neno lako, mimi naona mambo yanatokea hivi. Unaangalia neno la Mungu na kumwambia Mungu aweze kufanya kile ambacho ni kama ni barua ambayo unaandika ikiwa na point. Anasema leteni hoja zizo, unapeleka hoja mbele za Mungu. Baba, ulisema utanipa kile ninachokihitaji katika Kristo Yesu, lakini maisha yangu yamekuwa ni ya kubangaiza. Sasa nataka kuanzia sasa hivi Mungu nifungulie akili zangu, ufungue mawazo yangu, kwa sababu inawezekana pia unakuwa na maisha ya kubangaiza kwa sababu akili yako imefungwa. Ni mjinga tu, yaani wewe huwezi kuwaza chochote, upo tu. Nikwambia siku moja kuna mtu unaweza kumpata mtaji wa shilingi 50,000 leo, baada ya wiki mbili hana hekima yote ya matumizi, ajui biashara ni nini, anasema anataka kufanya biashara lakini hakuna biashara anataka kuifanya kwa sababu akili yake. Kwa anatakiwa Mungu akufungue akili kwanza, alafu uweze kufanya kitu cha maana. Unakuta umekaa kwenye maisha yako, magonjwa yamekukamata, Unaenda sasa kila siku umesali, ni mtu unaenda kanisani, unakuja kanisani kila siku, unasema sasa naenda kwenye dua. Ndio maana wale wa dini nyingine nafikiri mnawajua, wanakwambia naenda kwa shehe kunisomea dua. Na kwenye dua haiwezekani kisifanyike kitu. Ni hatua ya juu kabisa ya maombi. Na ndio maana nikwambia mara nyingi dua inaambatana na kufunga. Tunafunga kwa ajili ya nini? Tunafunga kujitoa roho zetu ziweze kushuka chini, ili kwamba maneno yetu na roho zetu zipate kibali kwa Mungu, ili mili iweze kushuka chini. Kwa ni hatua nyingine katika kutafuta uso wa Mungu. Nimekwambia nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Na nimekwambia juu ya kwanza ambayo ni kubwa kabisa ni sifa, cha pili ni maombi. Mengine manne tutamalizia wakati ujao, Mungu akitupa neema. Naomba tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninashukuru kwa ajili ya damu yenye thamani kuliko damu zote, yenye uweza, yenye nguvu, yenye mamlaka ya Yesu Kristo Bwana wangu. Nimetambua kwamba damu ya Yesu ndiyo inaonena mema. Baba, ninaomba damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya maisha yangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya biashara yangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya kazi yangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya familia yangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya watoto wangu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, naomba unisamehe pale ambapo nimekosea, pale ambapo nimekutenda dhambi. Bwana, naomba unisamehe dhambi yoyote ambayo nimefanya nikijua au sijui. Kwa damu ya Yesu naomba unisafishe, naomba unitakase katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya laana katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, ambayo imeathiri kizazi chetu na inaniathiri mimi. Ewe laana, ewe laana, sikia sauti ya Bwana. Damu ya Yesu, safisha laana yoyote katika maisha yangu. Vunjika, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Mimi silaaniki, mimi sina laana. Baba, ninaomba matamko yoyote ya laana ambayo yamefanyika juu ya maisha yangu, juu ya uzazi wangu, juu ya watoto wangu, ewe matamko, kwa damu ya Yesu ninakufuta, ninakufuta, ninakufuta katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, laana yoyote ambayo nimeitengeneza mwenyewe kwa kuongea, kwa kutenda, kwa kunena, ewe laana, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba, inawezekana nimewasema watumishi wa Mungu, inawezekana nimewasema wapakwa mafuta wako, na kwa namna hiyo nimebeba laana. Ninatubu Bwana, siwasemi tena watumishi wako, siwasemi tena wapakwa mafuta wako. Ninaomba unisamehe chochote kibaya ambacho nimekisema. Futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba maneno yoyote ambao watu wanasema, watu wametamka, yamekuwa laana juu yangu, ewe maneno, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nimetambua kuweza kutumia damu ya Yesu nahitaji maombi. Ninaomba kuanzia leo, nguvu ya roho ya maombi ingia kwenye maisha yangu, nguvu ya roho ya maombi ingia kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, futa uvivu wa maombi, futa uvivu wa maombi, futa laana ya maombi, futa mishale ya maombi katika jina la Yesu. Baba, naitia damu ya Yesu Kwa ajili ya nguvu ya maombi. Baba, ninaomba kuanzia leo nikawe na uwezo wa kuomba mbele za uso wako kwa ujasiri. Ninakataa uvivu wa maombi, ninakataa uvivu wa maombi, ninakataa uvivu wa maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, napotoka kwenye ibada hii, Baba, napotoka kwenye ibada hii, nikumbushe niweze kuwa na sala, niweze kuwa na dua, niweze kuwa na maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ambayo inapingana na maisha yangu ya kiroho, ewe roho, sikia sauti ya Bwana. Damu ya Yesu ikuangamize. Baba, umesema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 11 kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hivyo ninaomba kwa jina la Yesu, damu ya Yesu simama katikati yangu na matatizo yangu, angamiza matatizo yangu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu simama katikati ya mimi na maadui zangu, angamiza maadui zangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, unabii wowote ulio mwema juu ya maisha yangu naomba ukapate kutokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka, ninatabiri kwamba sitakuwa mtu wa shida katika jina la Yesu. Ninatamka, ninatabiri kwamba watoto wangu watabarikiwa kwa jina la Yesu. Ninatamka, ninatabiri kwamba sitakaa na njaa katika jina la Yesu. Ninatamka, ninatabiri kwamba sitaishiwa katika jina la Yesu. Ninatamka, ninatabiri kwamba nitashinda na kushinda na kuwa mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninatamka, ninatabiri kwamba mimi ni wa baraka, mimi si wa laana, kwamba mimi ni wa baraka, mimi si wa laana kwa jina la Yesu. Ninatabiri mema juu ya maisha yangu, natabiri mema juu ya kazi yangu, natabiri mema juu ya biashara yangu, natabiri mema juu ya shamba langu, natabiri mema juu ya huduma yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninakuomba asubuhi ya leo unibariki kweli kweli. E Bwana, nakuomba asubuhi ya leo unibariki kweli kweli na ukatanue kambi yangu. Baba, naomba niondolee uchungu wa aina yote, maumivu ya aina yote katika jina la Yesu. Baba, naomba niondolee uchungu wa aina yote, maumivu ya aina yote katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Mshike jirani yako. Nimekwambia kwamba wewe ni kuhani. Nimekwambia kwamba wewe ni nabii. Mwambie, anza na mmoja wako. Mwambie akwambie siri yenu sasa, akwambie jambo lolote ambao angependa umuombee asubuhi ya leo. Moja tu, anza na mwenzako. Anza na kwako, anza na mmoja mmoja wenu aanze, ambia kwako, wewe mwambie la kwako jambo ambalo ni gumu. Biblia inasema, ngoja nikwambie, sikiza kwa makini. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Nisikize kwa makini. Tafuta mtu mwingine tafadhali. Nisikize kwa makini. Kwa nini nasema hivyo? Biblia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 19. Nisikize kwa makini. Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 anasema, wawili wenu wakipatana kwa ajili ya jambo lolote nitafanya kwa Baba yangu. Sasa mwenzako kuambia kwamba naumwa, usiweze kutoa siri hiyo. Ukitoa siri umelaaniwa. Hiyo ni siri yako kukwambia jambo. Ujifunze kunywa maji. Jifunze mdomo wako kuwa kimya. Anakwambia kitu ambacho ni cha kwake, usianze kusema niambie kanisani. We umelaaniwa. Hatufanyi hivyo kwenye mwili wa Kristo. Kwa ikwambia siri yake, mwambie nitakuombea. Kwa anza mmoja, muulize kwanza mwenzako. Chukua dakika 2 kisha omba kwa ajili ya mwenzako. Hata chukua dakika 2 tena, mwambie naye una nini nikuombee na wewe. Ombeni kile kitu, usianze kuomba cha kwako peke yako. Akikwambia nahitaji mume, mwambie tuombe kwa ajili ya mume. Baba, wote mnaomba kwa ajili ya mume, tunaomba kwa ajili ya ndugu yangu, naomba apate mume katika jina la Yesu. Baba, omba, omba, omba kwa ajili ya kitu kile ambacho unataka kufanya kwa ajili ya mmoja wenu. Na naeleweka vizuri?
Kwa chukua hatua ya pamoja. Kwa muulize mwenzako dakika moja, mwambie nikuombee nini? Muulize. Muulize. Mwambie nikuombee kitu gani? Anza kuomba. Mwambie Baba, mwombee, mwombee, tamka. Wote mnaomba pamoja. Na wewe ambaye umetamka, ombea hicho kitu. Keria ndorobosa. Mikorobo jemekereba. Rika bari ndo. Jifunze kuconcentrate kwenye kile kimoja. Mwambie Baba kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Mlilie Mungu kwa ajili ya ndugu yako. Mwambie Baba kwa ajili ya ndugu yangu, naomba neema, naomba neema, naomba neema. Omba kwa ajili ya ndugu yako peke yake. Omba, mlilie Mungu kwa ajili yake. Mlilie Mungu kwa ajili yake. Mlilie Mungu kwa ajili yake. Tamka kitu kwa ajili ya maisha yake. Katika jina la Yesu. Tamka jambo kwa ajili yake. Tamka jambo kwa ajili yake. Mwambie Baba akusaidie katika jina la Yesu. Ongea kwa ajili yake, tamka jambo, muombee, muombee, usiogope. Muombee kitu fulani. Omba kwa ajili ya kile kitu alichokwambia. Kerobo sebekerema. Rekabari andorobo shebekeremasio. Rekabari andorobo shama. Baba, kama ulivyosema, wawili watatu wakusanyika kwa jambo lolote umefanya. Ninaomba uachilie mkono wako Bwana, ili watu wako wajue kwamba Mungu, madhabahu imeitwa kwa ajili ya jina lako. Ninaomba chochote ambacho nakiomba Bwana, mbingu zikajibu. Keriandoroboseme rekabariantoroboshebekerema rekabarianterebashondorobosebe rekobariandoroboshebekeremasio rekamariandoroboshamakariandorobosa rekabariandoroboshebekerema rekabariandorobosebe mekerandorobosa rekabakarienderebashenderemasio rekabakarienderebosama rekabariandoroboshemekereba rekabakamariandorobosama kerebo keriandoromoshebekeremasio ndorobo riko bakariando robo sebekerema rikabariando robo shebekerema rekabariando robo shebekeremo riko bakariando robo seme, katika jina la Yesu,
Kama ni nguvu za kataa kwa jina la rudisha
katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema Bwana, achilia muujiza, watu wajifunze Bwana kwamba wewe Mungu kumbe unafanya kazi.
kama inachukuliwa na nguvu za giza. Ninahitaji wewe Mungu katende miujiza.
Naomba muujiza ukatokee wiki hii Bwana, ukatokee shuhuda katika wiki hii kwa jina la Yesu.
Ninahitaji nguvu zako zikashuke kwa jina la Yesu.
Achilia muujiza wako Bwana, achilia kwa ajili ya watoto wako Bwana, katika jina la Yesu.
Shuka. Nahitaji mkono wako Bwana ukashuke. Asante.
Aya, muulize mwenzako wa pili sasa, omba kwa ajili ya mtu wa pili. Mekereboshima kariandorobosa mikoroboriandorobosa. Akishakwambia mwambie anza kuomba, anza kuomba, usisubiri sana. Mekia robo shama karendereba meki robo sebekerema shiondo robosa korinda rabo jemekerema sionto robosa rekia mokari enderebosa makarenderebose reke bakanyirobo sebekerema.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu unayeweza.
Mwombee yule mtu mmoja alikwambia kile kitu chake, tafadhali omba kwa muombe Mungu, mlilie Mungu kwa ajili yake na Mungu afanye kitu. Mwombee ndugu yako. Kerindo robo sebekerema rekabariando robo sheme rekabariando robo sebekeremo rekabariando robo shia karamoria so rekabariando robo shebekerema reko mariando robo jemekereba rikabariando robo shebekeremosa rikabariando robo shebekerema rekabakariende rebashiondo robosa rekebakariando robo shemekerebo rekebakariando robosa rikabariando robo shemekereba rekabariando robo shemekerebo rikobariando robo sheme rekebakariando rabo sheme rekebakariando robosa rikabariando robo shemekereba rikobaria sinda robo sheme rekebakariando robosa rikabariando robo she rekebakariando robose rekebakariando robo shenderema rikabariando robo shemekerebo rekabariando robo shemekerebo rekebakariando robo semekereba rekabariando robo sheme rekabariando robo semekerebo rekobariando robo shemekereba rekabariando robo semekerebo rekabakariando robo she Rekebakariando robo seme rikabariando robo sheme rekebakariando robo seme rikobakariando robo sheme kereba rikabariando robo seme kereba rekobariando robo sheme kerebo rekabariando robo seme kereba rikabariando robo sheme kereba rekabariando robo seme kerebo rekabariando robo seme kereba rekebakariando robo sheme kerebo kariando robo seme kereba.
Ninahitaji Jehova, yake ambao ni mgonjwa anayerudi nyumbani. Ninatuma malaika zako wakashuke. Ninatuma malaika zako wakwende huko pate kuona kumtembelea na kumponya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakataa kila nguvu za magonjwa, kama ni nguvu za wachawi ambazo zimemwingilia, ninazipiga kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akapate kushuka, Roho Mtakatifu akapate kumtembelea huko. Shusha Roho Mtakatifu. Ninavunja kila nguvu za wachawi, ninavunja kila nguvu za giza ambazo ziko juu yake, nazikataa kwa jina la Yesu. Jehova, wewe ni Mungu. Tazama Jehova, ndugu yangu yuko mahali hapa, takasa muangalie tatizo alionalo. Ameugua kwa muda mrefu, tazama Roho ameamua kusaga wenzako, ninahitaji mkono wako. Roho ameamua kupiga magoti mbele zako, ninahitaji msaada wako. Ninatosha Bwana, ninatosha kwa jina la Yesu. Ninahitaji Bwana uponyaji wako ushuke. Ninahitaji Bwana uponyaji wako. Inatosha kwa jina la Yesu. Inatosha kwa jina la Yesu. Ninahitaji Bwana na watu waliotubu mbele zako akapata kusafishwa, akapata kusafishwa kwa damu ya Yesu, kusafishwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti uliyefia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, uliyefia msalabani kwa ajili ya dhambi zake.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema kwa ajili ya watu wako. Naomba rehema Bwana, naomba uwakumbuke Bwana. Nasimama kama kuhani wa madhabahu hii, naachilia baraka juu ya maisha yao, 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 naachilia baraka juu ya maisha yao.
Sasa inatosha Jehova, sasa inatosha Jehova. Tunahitaji usafi wako Bwana, tunahitaji Bwana tunapoomba sala mikono hii, malaika zako, malaika zako Bwana wakajae ndani ya mwili wake, wakajae ndani ya
Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yao. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yao.
Asante Mungu kwenda kuponya, asante Mungu kwenda
Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yao. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yao. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yao. Katika jina la Yesu.
wewe unatosha Bwana, wewe ni mwema sana Bwana, wewe ni Mungu mwenye upendo, mwenye huruma.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba utulie. Naomba utulie pale ulipo. Baba uliyemtoa mwana-kondoo wako Yesu Kristo, nasimama katika nafasi ya kuhani mahali hapa. Na wabariki watu wao kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaachilia ulinzi wa ukuta wa moto katika maisha yao. Ninaomba Baba ukawalinde wanapoingia, ukawalinde wanapotoka. Ninaomba Baba ukabariki maisha yao kama ambavyo wamesikia neno lako na kutii. Ninaomba pia maisha yao yakapate neema nyingi katika uso wa nchi kwa jina la Yesu. Kila aina ya laana, kila aina ya vifungo ninavivunja kwa jina la Yesu. Ninaomba heri kwa ajili ya uhai wao. Naomba heri kwa ajili ya maisha yao.
Mwema Bwana,
Naomba heri kwa ajili ya kile wanachokifanya.
Mungu mwenye
Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukae pamoja nao, ukawapate nguvu Bwana, ukawape heri Bwana.
samehe dhambi zake
Ninaomba adui asiwe na nguvu yote juu ya maisha yao. Kuanzia sasa ninamvua adui katika maisha yao.
Bwana, Bwana saidie Jehova.
Ninawavika damu ya Yesu Kristo. Ninatamka damu ya Yesu nena mema juu ya maisha yao. Damu ya Yesu nena mema juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mwambie jirani yako Bwana amefanya katika jina la Yesu. Naomba wimbo wa kuweza kumshangilia Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Nimetembea kote sijaona, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tuimbe pamoja, mshangilie Bwana kwa maana amefanya katika jina la Yesu, kwamba Mungu umetenda katika jina la Yesu. Tuimbe pamoja wimbo, kisha twende katika hatua ya mwisho ya ibada yetu kwa jina la Yesu. Tuimbe pamoja wimbo Hakuna Mungu. Hebu imba kwa kumaanisha, imba kwa kumwimbia Mungu katika jina la Yesu.
Hii ni siku ya ukamilifu. Hii ni siku aliyoitengeneza Bwana, tunaisherehekea na kushangilia pamoja.
Haleluya.
Kwa wale wote wanamngojea Bwana, weka mikono yako juu, msifu Bwana wa Bwana, kwa sababu usipomchezea yeye, nikwambie unamchezea nani? Haleluya! Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo, imba hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu
Hakuna Mungu kama wewe, mwenye baraka kama zako. Hakuna yeye, hakuna yeye, hakuna na hata kuwepo, imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna, hakuna hakuna. Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka
nimetafuta, nimezunguka Nimetembea, nimetafuta, nimezunguka kweli hakuna. Kwa wale wote wamngojea Bwana, subiri hapo hapo, maana muujiza wa Mungu uko karibu. Bwana wetu hakawii tena. Haleluya! Sema ni Bwana. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, mwenye upendo kama wewe.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Hakuna yeye.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo kama unaweza kuwa umekuja na ushuhuda, naomba tafadhali upite mbele tuweze kutuambia kitu gani Bwana amefanya kwenye maisha yako. Tuketi tafadhali. Tuketi tafadhali. Naomba kama kuna mtu yoyote na ushuhuda, na kama sivyo basi tutafanya wiki ijayo kwa sababu ya muda ambao umekwenda. Naomba tuweze kuchukua sadaka zetu, kama unayo sadaka tuweze kuomba katika jina la Yesu. Naomba ushike sadaka yako ambayo umesema leo unaipeleka nyumbani mwa Bwana, na nitaenda kuomba katika jina la Yesu. Inua juu sadaka yako, itamkie kitu. Mwambie Baba, kwa ajili ya sadaka hii naomba jambo fulani liweze kutokea. Tamka kitu, usiogope. Tamka kitu kwa ajili ya ile sadaka. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Baba, kwa ajili ya sadaka hii ninaomba Bwana, kwa ajili ya mahitaji yangu haya, naomba neema ya kufunguliwa. Baba, kwa ajili ya sadaka hii naomba ndugu yangu aweze kuokolewa katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya sadaka hii naomba ulinzi na afya yangu ikapate kurejea. Tamka jambo kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu wako ambao Bwana wamenyosha mikono yao juu na kile ambacho umewabariki. Baba, ninaomba wanaponyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea sadaka wewe, e Bwana, ukafungue madirisha mbinguni, ukapate kuwabariki na kusiwe na sehemu ya kuweka. Naomba ubariki maisha yao, kila mahitaji ya kimwili na kiroho Bwana ukapate kuyatimilizia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tafadhali tupinde mbele kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka kwa jina la Yesu.